GNM Cargo. Hii ni kampuni maarufu nchini Tanzania ya usafirishaji mizigo kutoka China na Afrika Mashariki. Na piga simu nambari 0677 066551.
Mume amnyonga mkewe kwa wivu wa mapenzi. Habari imeandikwa na Mohamed Hamadi na msomaji wako ni mimi Shamsa Khalfan. Na ilikuwa Jumatano ya April mosi mwaka huu asubuhi. Shedrack Sekeyani mwenye umri wa miaka 40, mkazi wa mtaa wa Logoto wilayani Kiteto mkoani Manyara, alipoamua kumnyonga mke wake hadi kufa kisha naye kujiua. Shedrack alimuua mke wake aliyefahamika kwa jina la Magdalena Sirai mwenye umri wa miaka 30 siku hiyo usiku sebuleni kwake, huku watoto wake wanne Regina Shedrack mwenye umri wa miaka 12, Faraja Shedrack mwenye umri wa miaka 7, Babu Shedrack mwenye umri wa miaka 5 na Ziki Shedrack mwenye umri wa miaka 3 wakishuhudia. Tukio hilo limevuta hisia za watu wengi baada ya kusikia vifo vya wanandoa hao, kisa kikitajwa kuwa ni wivu wa mapenzi. Mmoja wa mashuhuda ambaye hakutaka jina lake kuandikwa gazetini alisema kama kulikuwa na tatizo, mume angetafuta namna nyingine ya kumaliza tatizo, lakini sio kuua na kujiua. Akielezea tukio hilo, mtoto mkubwa marehemu Regina, huku akilengwa-lengwa na machozi, alikuwa na haya ya kusema: baba aligombana na mama usiku huo, akaanza kumpiga. Nilimwomba amsamehe, akakataa na aliendelea kumnyonga mama mpaka alipoona amenyamaza. Akatugeukia sisi na kutuambia tufunge mlango kwa ndani, yeye akatoka nje. Tukaendelea kuwa ndani kwa sababu baba ni mkali. Tulihisi angetudhuru kama tungetoka. Alisema ilipofika asubuhi ya saa 12 alitoka nje ya nyumba na kumkuta baba yao huyo akiwa ananing'inia juu ya mti. Ndipo akakimbilia kwa mjomba wake kumweleza madhila walioyapata. Wakiwa na mjomba wao walifika nyumbani hapo na kujionea hali ilivyo, kisha kuanza kupiga kelele iliyowezesha majirani kufika kwa haraka. Kauli ya viongozi wa eneo hilo. Justin Emmanuel Partemi, mjumbe wa nyumba kumi, alisema alipigiwa simu na mjomba wa watoto Samson Tumaa, kisha naye kumjulisha mwenyekiti wa mtaa wa Logoto Mwinjuma Sufiani, ambaye baada ya kufika alipiga simu polisi Kibaya, nao kufika haraka katika eneo hilo. Diwani wa kata ya Bagamoyo Yahaya Masumbuko CCM akizungumzia tukio hilo alisema mbali na vifo hivyo, miezi miwili iliyopita mwanamke mmoja katika eneo lake pia alikatisha maisha kwa kujinyonga. Vitendo hivyo vinachangia ongezeko la watoto yatima ambao mara nyingi wanakosa huduma muhimu toka kwa wazazi wao na kutegemea watu wengine ambao nao hawawezi kuzitoa kama ilivyo kwa wazazi wao. Taarifa za uhakika zinaeleza kuwa chanzo cha vifo hivyo ni baada ya marehemu huyo kusafiri tangu Disemba mwaka jana, na aliporejea hivi karibuni nyumbani kwake alimkuta mke wake akiwa mjamzito. Ndipo malumbano yakaanza. Ilielezwa kuwa walilazimika kwenda kwa wazazi wao Arusha kutaka suluhu juu ya swala hilo, lakini marehemu wa kiume akaambulia kutuhumiwa kuwa amemtukanisha mzazi wa kike na kupigwa faini kwa mujibu wa mila zao za Kiarusha ili asipate laana. Alilipa na kurejea hapo nyumbani kwao. Baada ya kurejea, malumbano yaliendelea huku wakiwa hawajapata mwafaka wa tukio hilo. Ndipo siku hiyo mume akachukua uamuzi wa kumuua mke wake kisha naye kujinyonga kwa kamba juu ya mti. Kamanda wa polisi mkoa wa Manyara ACP George Kasabago amethibitisha kutokea kwa vifo hivyo. Nawaomba wananchi kutojichukulia sheria mkononi, kwani kufanya hivyo ni kosa kisheria na madhara yake ni makubwa, alisema Kamanda Kasabago. Kwa mujibu wa kiongozi wa kimila na msemaji wa familia hiyo Musungu Mundo, mazishi ya marehemu hao yalitarajiwa kufanyika hapo hapo nyumbani kwao jana Jumatatu. Ungana nami tena katika habari mbalimbali. Usisahau kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii, Facebook na Instagram Global Publishers, Twitter Global Habari ni mimi Shamsa Khalfan, Global TV.
Sikia wewe, hofu na mashaka tupa kule. Ndiyo, korona imekuwa gumzo, lakini maisha lazima yaendelee. GNM Cargo, hii ni kampuni maarufu nchini Tanzania ya usafirishaji mizigo kutoka China na Afrika Mashariki, na sasa wanakurahisishia kazi yako kama ifuatavyo. Unaweza kutuma pesa moja kwa moja kwenye ofisi zetu za China na kukufanyia malipo. Tunafanya ukaguzi wa mizigo kwa niaba yako. Tunapakia na kusafirisha mizigo kwa usalama na haraka, na kama ukifika nchini China tutakupokea. Kwa maelezo zaidi tembelea ofisi zetu zilizopo Msimbazi Kariakoo, ama piga simu nambari 0677066551 au wasiliana nasi China moja kwa moja. Fika 93 Baiyunhu Avenue, wilaya ya Baiyuni, Guangzhou, au piga simu namba +86 13829721527.